Jumla ya wanafunzi 7 waliofaulu michepuo skuli ya Mchangani wamepewa zawadi ya mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja pamoja na kuifungua maabara ya skuli hiyo. Akisoma risala katika hafla hiyo, mwalimu wa skuli ya Mchangani Mwanamrisho Juma Simai pamoja na mwalimu mkuu wa skuli hiyo Sharif Suleiman Amor wameelezea changamoto zinazowapata wanafunzi katika skuli yao na kuelezea ufaulu wa kwenda michepuo pamoja na kuwapa nasaha wanafunzi hao.
2017 imepasisha wanafunzi wawili, mmoja mwanamme na mmoja ni mwanamke. Mwaka 2018 skuli imepasisha wanafunzi wanne, wawili wanawake na wawili wanaume. Na mwaka 2019 imepasisha wanafunzi 7 ambao wanawake ni wanne na watatu ni wanaume. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa matokeo haya ya mwaka 2019 skuli yetu imekuwa ni ya kwanza kiwilaya na mkoa mzima wa Kusini Unguja. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na matokeo haya tumepitia kwenye changamoto nyingi. Changamoto ya kwanza ni ukosefu wa mashine ya fotokopi na printer katika skuli yetu. Hii inatuia vigumu kuwafanyia mitihani kwenye karatasi kwa kuwapima zaidi na kuendelea kuwafanyia ubaoni na kukosa uwezo wa wanafunzi kukabiliana na mtihani wa taifa. Ukosefu wa chumba cha tehama ICT inawawia vigumu wanafunzi kujifunza somo hili kwa kukosa ufanisi na kuwa nyuma na kasi ya sayansi na teknolojia.
Niweze kusema tu tuna changamoto kubwa ya majengo tulionayo. Majengo yetu karibu mengine ni mabovu, hayafai, ingawa watu wanakuja wanasema kwamba yako vizuri. Tumejaribu kufanya ukarabati wa hali ya juu sana kama inavyoonekana, lakini bado hayajaridhisha. Kwa hivyo tunaomba vile vile kufanyiwa marekebisho zaidi ya majengo yetu. Nashukuru halmashauri hivi sasa, wiki iliyopita wametuanza kuletea vifaa na tumeanza kuvifanyia kazi. Jengine ni kwamba pamoja na upasishaji huu, walimu wangu nimekuwa nikiwabana sana kutekeleza majukumu yao, hasa ikifika mwezi wa 9 walimu wote wao wameshamaliza mtaala wao wa masomo. Napenda nikuhakikishie Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwamba mwaka huu wa 2021, wakati na mimi nikiwa mwishoni mwa kustaafu kazi hii mwaka 2021, napenda nikupe zawadi kubwa kwa mwaka huu wa 2021 niweze kupasisha wanafunzi wote wa skuli ya Mchangani.
Akimkaribisha mgeni rasmi, mkuu wa wilaya Kati Hamida Musa Hamisa amesema maendeleo yanayopatikana katika skuli hiyo ni mashirikiano kati ya wananchi na halmashauri ya wilaya Kati katika kuiletea sifa skuli ya Mchangani kwa kupasisha wanafunzi ambao watapata faraja katika masomo yao.
Hayo yote yaliyowasilishwa hayakuwasilishwa kwa utashi wa walimu au kamati, lakini ndiyo hali halisi ya skuli ya Mchangani, na hayo yote yalikuwa yameshawasilishwa mezani kwetu, na ndiyo maana yapo ambayo halmashauri yetu walianza kuyafanyia kazi. Tunafahamu tuna skuli nyingi wilaya ya Kati kwa sababu tuna idadi kubwa ya wanafunzi, lakini kadri uwezo unavyoweza basi tunajitahidi kutatua changamoto moja baada ya nyingine. Na kwa hakika haya yaliyowasilishwa mbele yako, tuna imani kwamba yapo ambayo leo yanaweza yakatolewa angalau kauli ya kuonyesha faraja na kuwapa motisha walimu na wanafunzi ili waendelee kutoa mazao na matunda mazuri kama ambayo leo tumekuja kuyafurahia. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwalimu mkuu kakuahidi zawadi wewe, lakini naanza kuangalia mimi ni kwa jinsi gani tunaweza kwa pamoja kuitekeleza hicho ambacho yeye amekiahidi leo, kwa sababu yeye kazungumza kama mwalimu mkuu, lakini na sisi kama wilaya na halmashauri tuna jukumu la kuitimiza ndoto hiyo, ili mwakani panapo majaliwa tutakapomaliza kupita salama kwenye uchaguzi wetu, na sote tunapaswa kushiriki kwa vigezo, basi inshallah tutakuja hapa tukiwa na matokeo hayo yaliyozungumzwa.
Mgeni rasmi katika hafla hiyo ni mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja Ayub Mohamed Mahmud amewapongeza wananchi na wa Mchangani kwa mafanikio makubwa yanayopatikana katika elimu. Hivyo amewataka walimu kuzidisha juhudi ya kufundisha vizuri zaidi ili kuondoka na kusemwa vibaya kuwa mkoa wa Kusini Unguja upo mwisho kielimu, pamoja na kuwapongeza wanafunzi hao.
Masomo yote kwa ujumla wake ni muhimu na yote yangefaa kusomeshwa na yote watu wafaulu. Ndio maana yanaendelea kufundishwa hadi sasa. Kwa hiyo wana Mchangani, kwa kweli mwaka huu mumefanya vizuri mno na nakupongezeni sana kwa hilo. Na nitumie nafasi hii kwa kweli kuwaomba skuli nyingine zote za mkoa wetu wa Kusini Unguja waige mfano wa Mchangani, kwa sababu Mchangani imeonyesha njia. Tuliobaki sasa tunapaswa kufuata njia ya Mchangani. Wameshikamana pamoja wazazi, wameshikamana pamoja walimu, wameshikamana pamoja wanafunzi, lakini pia wameshikamana pamoja wana Mchangani wanaoishi mjini. Na hatimaye matokeo yake ndiyo haya leo hii yaliyotukutanisha hapa. Kwa hiyo kumbe inawezekana. Na sisi katika mkoa wa Kusini Unguja tumeshakutana kulijadili jambo hilo. Tumekutana na walimu pamoja na wazazi, lakini pia tumekutana na wananchi wanaoishi mjini na hasa wale wanaofanya kazi za serikali, na kuona namna gani tunaweza kufanya ili mkoa wetu wa Kusini uondoke kwenye changamoto ya kuwa mkoa wa mwisho na hatimaye uende kuwa mkoa wa kwanza.